Salma, unajua kuna wakati nakaa na tafakari, nakukosea nini mke wangu? Nimekosea nini Salma? Nimekosea nini? Kitu gani ambacho nimekosea? Niambie, nini nilichokosea? Niambie. Kosea nini? Mimi kitu gani sijakupa ambacho mwanaume anatakiwa kumpatia mwanamke ambaye anampenda? Kitu gani sijakupa? Kitu gani sijakupa mke wangu? Kitu gani? Niambie, kitu gani sijakupa? Sijakupenda wewe, sijakupenda. Mpaka uniumize, mpaka uniumize, uchimbe moyo wangu kiasi hichi. Nikufanyia nini? Nikukosea nini Salma? Nikukosea nini mke wangu? Mpaka unanichukia hivi. Nikukosea nini? Yaani hii chuki uliokuwa nayo, sielewi hata kwa nini tumefikia hapa. Chuki uliokuwa nayo dhidi yangu mpaka na
Sasa niache. Niache Nawanda. Niache ubaki na amani yako. Sasa unaning'ang'ania wa nini? Kiukweli mimi nataka tuachane. Nipe talaka yangu alafu mwenyewe utaona tu kila kitu kitakuwa sawa na kila mtu ataendelea na maisha yake. Simple. Talaka.
naomba nikubalie kitu hichi kimoja. Wewe ndiye ambaye ulimtuma yule dada nilaghai mimi na kusambaza picha zangu mtandaoni. Ni wewe Salma?
Breaking news. Kuanzia kukutongoza, Kukutumia pesa, wewe kumtumia picha za utupu, kwenda hotelini na kumkosa, picha zako zile kusambaa kwenye mitandao. Yeye ni mume wangu. Vyote hivyo alivifanya kwa maelekezo yangu. Now you know. Umesema wakulia leo atalia na wakucheka atacheka.
Hey, Mwenyezi Mungu, nakuomba uninusuru na hii hali. Nakuomba Mungu wangu, naomba unipe amani. Una bahati, una damu yangu, una watoto wangu. Una bahati sana. Nakuomba utoke.
Tangu vinishe visenti vya kujichanga changa, mwenzangu ananiona mshenzi yo.